Mithali 20 na mstari wa 11. Kama utatafutia hiyo scripture. Mithali 20 mstari wa 11 ilikuwa a very inspiring scripture. Proverbs chapter 20 and verse 11. Mithali 20 mstari wa 11. In whatever language utaipata. Haya, mnaiona? Can we read together? 1, 2, go. Even a child makes himself known by his own acts, his own deeds, his own actions. Hata mtoto anajulikana kwa matendo yake. Kama kazi yake ni safi ama ni adili. Kama ni kazi nzuri ama ni kazi mbaya. Haya, wachana na screen sasa. Sasa nisikize. Hata wewe mwenyewe unajulikana kama wewe ni mtoto mzuri au mtoto mkorofi, mtoto mbaya, mtoto mtukutu, kulingana na matendo yako. Yale unatenda kwa watoto wengine, yale unatendea wazazi, walimu wa shule, yale unafanya barabarani, yale unafanya mkicheza. Ati hata mtoto mzuri hujulikana na matendo yake. Ni maombi yangu ya kwamba tutajulikana hata sisi watu wazima kwa matendo yetu mazuri, kwa sababu hata mtoto anajulikana kwa kazi ambayo anafanya. Kanisa, tusimame tukiri imani ya mitume, baadaye tuombe na hawa watoto. 1, 2, go. Mwenyezi Mungu Baba, twawakabidhi hawa watoto mikononi mwako. Ni watoto ambao umetupatia kama zawadi kubwa sana kama familia ya St. Ninian's Church na kanisa la Presbyterian wa East Africa. Ni vipawa umetupatia kama nchi ya Kenya na kaunti hii na kwa wazazi wao na wale ambao wanawalea. Tuwaombea baraka zako Mwenyezi Mungu Baba, tukiomba ya kwamba uwashike kwa mkono wako wa kuume, ukawaelekeze na ukawaongoze ndani ya maisha yao. Ulipoumba kila mtoto hapa, kuna yale makusudi ulikuwa nayo, na ukasema huyu mtoto atakuwa daktari, na huyu atakuwa mwalimu, huyu atakuwa seremala, huyu atakuwa rubani, huyu atakuwa mhubiri, na huyu atakutumikia namna hii namna ile ingine. Baba, tunakuomba ya kwamba ukawaongoze hawa watoto kila mmoja wao mpaka ile siku atafanyika kile ulisema atakuwa, na azae mazao ndani ya maisha yake. Watapokuwa watoto wakubwa, tunaomba ya kwamba watakutumikia. Tunaombea wazazi wao and their guardians, wapatie kile chochote ambacho wanahitaji, ndiposa walee hawa watoto vyema. Tuwaombea hekima, tuwaombea mamlaka inayotoka kwako ya kuwaelekeza, tunaombea mali na fedha ya kwamba Baba ukawabariki nazo, ndiposa nao hawa watoto wakapate kubarikiwa. Bariki walimu wao ambao wanawaelekeza hapa kanisani bila mshahara na wanajitolea sana. Bariki walimu wao wanaowaelekeza kule shuleni, na wote ile kazi wanafanya May it combined transform these children to responsible and this world. So we bless them in the name of God and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. God bless you.
Wana youth.
Light of the world, you step down.
You step down.